Na mtazamaji wa Wispoti TV, kama ambavyo tulivyojuzwa na makamu wa rais kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 10 ya mwezi huu wa pili tulipokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa ambaye alitutoka akiwa anapatiwa matibabu katika kitengo cha Jakaya Kikwete au JKCI, ambapo mauti ulimkutwa huko na shida kubwa ikielezwa kuwa ni kujikunja kwa utumbo pamoja na shida ambayo ilikuwa inakabili mapafu yake. Leo Wispoti TV tumewasili hapa nyumbani kwa Edward Lowassa ambapo taratibu zote zinaendelea kama ambavyo tulipokea taarifa ya taratibu za mazishi namna zitakavyokuwa kutokana na zile siku 5 ambazo Mheshimiwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kwamba tutaomboleza kwa siku 5 ikiwa ni kitaifa kwa kuondokewa na mmoja kati ya wanasiasa mahiri ambao walihudumu katika serikali katika vipindi tofauti tofauti na mchango wake unafahamika ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natamani kukupitisha kidogo tu au kwa uchache namna ambavyo ratiba ya mazishi itakavyokuwa na taratibu nyingine namna ambavyo zitakavyofuata, ili wewe ambaye unajitayarisha kusogea maeneo haya basi ufahamu vizuri namna ambavyo utaratibu upo kwa hivi sasa. Leo tunavyozungumza ni Jumatatu ya tarehe 12 ya mwezi wa pili wa mwaka 2024, ambapo ratiba yetu kwa hivi sasa kwa majira tuliopo ni saa 5 na dakika 30 asubuhi, na ratiba ilikuwa inaanza asubuhi saa 12 mpaka saa 3 kamili asubuhi ni maombolezo, ambapo muhusika ni kamati ya mazishi kitaifa pamoja na familia. Lakini kuanzia majira ya saa 3 mpaka saa 4 asubuhi basi ni watu kupata kifungua kinywa kwa maana ya chai, na hapa wahusika ni kamati ya mazishi. Saa 7 mchana mpaka saa 8 kamili mchana ni chakula cha mchana, na wahusika ni kamati ya mazishi. Saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku chakula cha usiku, na saa 2 kamili usiku hadi saa 4 kamili usiku ni ratiba ya familia. Lakini kesho siku ya Jumanne tarehe 13 ya mwaka 2024, kuanzia saa 2 kamili mpaka saa 2 na dakika 50 mwili wa hayati kutoka hospitali ya Lugalo kwenda Karimjee Dar es Salaam. Itakuwa inaanza hivyo ratiba hiyo, lakini wahusika ni kamati ya mazishi kitaifa pamoja na familia. Hivyo majira saa 2 na dakika 50 mpaka saa 3 kamili asubuhi kitakachokuwa kinafata ni mwili wa hayati kuwasili Karimjee Hall, ambapo huko taratibu za kuaga mwili wa marehemu zitaendelea. Hayati ataagwa hapo katika viwanja vya Karimjee, lakini kuanzia majira ya saa 3 kamili hadi saa 5 kamili asubuhi viongozi na wananchi kuaga mwili. Zoezi litakuwa linalofuatia sasa ni kila mmoja kutoa heshima zake za mwisho kwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye ametutoka Februari 10 ya mwaka huu. Saa 6 mpaka saa 7 ni ibada fupi. Saa 7 mpaka saa 8 chakula cha saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku itakuwa ni chakula cha usiku. Kisha saa 2 usiku na kuendelea, kwa maana saa 4 saa 5 mpaka mawio, basi itakuwa ni ratiba ya familia. Huku Jumatano ya tarehe 14 Februari mwaka 2024 saa 12 mpaka saa 3 asubuhi ni muda wa maombolezo. Wahusika ni kamati kuu ya mazishi kitaifa pamoja na familia. Lakini saa 3 mpaka saa 4 asubuhi itakuwa ni muda wa chai. Hivyo saa 4:30 mpaka saa 5 ni mwili kuwasili kanisani kwa ajili ya ibada. Saa 5 mpaka saa 7 ibada takatifu kanisa Katoliki KKKT Azania Front, kanisa la KKKT Azania Front, kumradhi nimekosea kidogo hapo kusoma. Lakini majira saa 7 kamili mpaka saa 10 kamili mpaka saa 10:30 kuaga mwili wa marehemu kanisani. Waumini watapata nafasi ya kuaga mwili wa marehemu kanisani mara baada ya ibada kuwa imekamilika. Saa 10:30 mpaka saa 11:30 ni mwili wa hayati kuondoka kanisani kuelekea hospitali ya Lugalo kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa. Saa 11 Na nusu ambayo itakuwa ni jioni mwili kuwasili Lugalo. Tarehe 15 bado ratiba hapa zinaendelea. Majira saa tarehe 15 ratiba yake inasomeka kama ifuatavyo: saa 1 mpaka saa 2 mwili wa hayati kuondoka hospitali ya Lugalo kuelekea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Wahusika ni kamati kuu pamoja na familia. Saa 2 kamili asubuhi hadi saa 2:30 mwili wa hayati kuwasili uwanja wa ndege. Saa 2:30 mpaka saa 4:30 mwili wa hayati kuondoka Dar es Salaam kwa ndege maalum kuelekea uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Saa 4 kamili mpaka saa 4:30 mwili wa hayati kuwasili uwanja wa ndege wa Kilimanjaro. Saa 4:30 mpaka saa 7 kamili mwili wa hayati kuondoka uwanja wa ndege wa Kilimanjaro kuelekea Monduli kupitia barabara kuu za mkoa wa Arusha na kulakiwa na wananchi. Saa 7 kamili mpaka saa 7:30 mwili kuwasili Monduli. Saa 7:30 hadi saa 8:30 chakula. Saa 8:30 mpaka saa 12 taratibu za familia. Saa 12 mpaka saa 1 chakula. Saa 1 kamili mpaka saa 3 usiku ni maombolezo. Ratiba ya Ijumaa ipo kama ifuatavyo. Tarehe 16 Februari 24 saa 12 mpaka saa 2 asubuhi ni muda wa chai. Saa 8 kamili mpaka saa 12 jioni viongozi na wananchi kuaga mwili wa hayati. Saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku ibada fupi. Saa 2 usiku mpaka saa 3 usiku chakula. Saa 3 usiku na kuendelea itakuwa ni maombolezo. Tarehe 17 ambayo itakuwa ni Jumamosi ya mwezi wa pili, saa 12 kamili mpaka saa 2 kamili maombolezo. Saa 2 kamili mpaka saa 4 chakula cha chai na chakula. Saa 10 mpaka saa 10 mpaka saa 11 ibada takatifu. Saa 11 mpaka saa 1, narudia hii ya Jumamosi. Jumamosi tarehe 17 Februari 24 saa 12 mpaka saa 2 asubuhi maombolezo. Saa 2 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi chai na chakula. Saa 4 mchana mpaka saa 5 itakuwa ni ibada. Saa 5 kamili mpaka saa 7 mchana mazishi ya serikali. Saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana viongozi mbalimbali na wananchi kuondoka eneo la msiba. Na saa 8 kamili mchana utakuwa ni mwisho wa taratibu zote za kimazishi ambazo zitakuwa zimefanikisha kumpumzisha waziri mkuu mstaafu ambaye ni hayati Edward Ngoyai Lowassa. Wispoti TV tupo hapa kuhakikisha kwamba matukio yote yanayojiri kutoka hapa, viongozi mbalimbali watakaofanikiwa kuwasili hapa, basi letu jukumu ni kuhakikisha unapata taarifa kutoka hapa nyumbani kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.